Doro, si usonge na huko ufanye kitu nafanya huko. Doro. Doro, nilikwambia wacha kuingianga hii bedroom kama sister yako hayuko. Doro, unajua vitu unafanya siku moja. Siku moja litakuramba. Kopa alikuanga hivi.
Doro.
Na sasa alipata mimba.
Hebu ulikuwa unataka kupuliza hii kitu ama?
Eh, nilikuwa nataka kutengeneza hii.
Nini inaendelea huko sawa?
Nikwambie kitu. Sina kwambia Doro ndiye anafanya vitu zingine hapa akiniface tu na nyuma yake tu. Kila time ana vitu tu hivi. Hata ana surely.
Hebu pump iko huko utaenda upump toa yote tu. Hebu ulikuwa unasema nini wewe?
Nasema Doro anafanya tu vitu akiniface tu na nyuma yake tu. Matako yake tu iko huku.
So shida iko wapi?
Shida huoni mama. Sister yako anajaribu kudu.
Huyu si mtoto wa 12 years. Amefanya nini tena?
12 years aje. Kwa si ulisema ni 17 na akota akapata mimba surely.
Na si alikuwa 17, kwani shida iko wapi?
Na sasa huyu Doro, unajua kitu unafanya.
Unajua nakuanga na shida na masista zangu utakangi wakuje huku.
Endelea kufanya vile ulikuwa unafanya. Ah, ulianza na hapa. Fanya tu uniface vile ulikuwa unaniface, sai baby.
Acha nikuulize. Unajua pendi masista wangu akikuja huku na nikaa usemaji.
Si ati sipendi masista wako.
Sana tu mattress apulize.
Masista wako wana tabia mbaya.
Shida iko wapi jamani?
Mimi sina shida na sister yako.
Oh, shida iko wapi basi?
Ah, mama, fanya vile ulikuwa unafanya.
Simekusikia ukiteta. Si ameinama tu atoe mattress. Kwani anafaa kuinua aje?
Dorothy, I'm warning you. Last time niliona kopi hivi. Na kopi akapata mimba ya twins. Na ajui hata baba yao. Nakwambia wewe
Unajua ajui baba yao ama ni wewe huyu baba?
Ajui baba yao.
Umejua ajui baba yao?
We unajua anajua baba yao. Unajua kopi anajua baba ya nini? Dorothy, your sister is misleading you.
Hebu achana na huyu mtoto. Enda ufanye homework mama.
Mtoto gani?
Achana naye nitapuliza, rudisha tu hapo.
This girl is not innocent. Afanya vile ulikuwa unafanya.
Hata kwambia mtoto hivyo unanikasirisha wewe.
Mama kama mimi kuja utoe tishu.
Enda unini enda fanye homework.
Alikuwa anatoa tishu. Kuja utoe tishu.
Nitakutolea, enda ufanye homework.
Doro kuja mama. Mama nakwambia walai.
Shika mama.
Walai, sister yako atakuharibia nyumba. Huyu ni waya kuliko atako.
Nyumba iharibikanga, ukitaka iharibike iharibike tu. Kama unataka iharibike iharibike.
Okay. Mi wacha wani entice tu. Siku yenye sawa, wacha tu mimi niende.
Naonanga jela ikikuita daily.
Wacha umekuwa manga tu jela inaniita.
Utakuwa hapo, nitakuwa nakuletea huko chakula na sabuni.
Wewe ni jela tu unaniita, si ndio?
Huyu si mtoto wa 12 years.
12 years Doro ni 12 years na hiyo mwili yote.
Si ndo anaenda 15 sijui next year but one.
Ati 15. Kwani mnamkulisha chakula ya nguruwe 12 ni huyo mtoto? Na amejua mingi anatingiza hapa na nakwambia na uelewi.
Shida iko wapi akitingiza na amebarikiwa?
Ani sawa. So akibarikiwa barikiwe tu karibu na mimi karibu na kitanda yangu penye niko na bibi yangu, si ndio? Abarikiwe tu kwa nyumba yangu.
Kama uko na zako uniambie tu mapema nitoe mtoto kwa hii nyumba.
Nitolee belt hapo ndio nilikuwa nataka kutoa na kopa nini Beata ananichanganya. Dorothy.